Nataka kuongea na wewe Kobisi.
Kuhusu nini? Si unajua Cholo mimi na ndoa changa. Eh?
Mama anaumwa.
Zena.
Ndio.
Umemwona lini?
Leo nilienda Temeke.
Anasemaje?
Hayupo kwenye nafasi ya kusema lolote. Anaumwa sana.
We. Ni nje zaidi.
Ini.
Hii ndio maana ya asiyesikia la mkuu vunjika guu. Tulimuonya aache sigara na pombe kali, akutusikia.
Mzee, ni hilo tu ndo naloweza kusema?
Kwa hali yangu hii, unataka mimi niseme nini?
Mzee, ameingia kwenye pombe kwa ajili yako lakini
Nimechoka kupokea lawama zake ili nyinyi mbaki salama. Hata mimi na za kwangu pia, lakini kwa hili nipumzisheni. Kweli nipumzisheni.
kwa sababu sasa umeoa na yeye sio kitu, si ndio?
Lakini mimi nimeoa kwa ajili ya babu yako. Sikuwa na mpango mimi.
Mbona sasa hukumuoa yeye?
Cholo hakuwa kwenye mpango. Cholo, si unakuwa utakuja kuona vitu kwa utofauti.
Tofauti pekee ninayoiona hapa ni roho yako na kutokujali baba.
Sasa unataka mimi nifanye nini? Cholo, mama yako alikutupa ukiwa na miezi 3. Lakini nini? Mimi nimekulea mpaka umefikia umri huo. Sasa huyo ndio mwanamke sahihi wa kuoa? Hapana. Hapana.
Kwa hiyo wewe shangingi ndo mwanamke wa kuoa, sio?
Jamani, sipendi utapitapi wa maneno usiku huu. Vipi hamwezi kuongea yenu bila kunitaja?
Mimi nafikiri ungeenda. Usije ukaniharibia. Usiku ni mrefu Cholo kwa baba yako. Kulala na mwanamke alinununia.
Kwa hiyo mzee alichokifanya kwa shangazi Mwadawa kwako sio jambo.
Usipotoshe. Shida kugombana na Mwadawa. Shida kagombana na Siwa. Na ilikuwa ni ajali tu.
Hebu niache.
Mama, lakini mama jamani, jamani mama acha.
Kobisi, hebu niache. Kakobisi na mama mtoe mke wako. Mtoe kakako. Si ndio ajali?
Mama, mama basi.
Sasa mimi hiyo ajali, sasa mimi ndo nimeleta kinga.